Na mtazamaji wa Kusaga TV, kama tulivyokuambia, tupo katika taarifa ya mwendelezo ya kifo cha Bariki Tarimo ambaye leo hii anazikwa rasmi baada ya majadiliano ya muda mrefu kuhitimishwa kwamba atazikwa leo hii. Sasa kinachoendelea hapa kama unavyoona mtazamaji ni vyakula ambavyo vimeandaliwa kwa ajili ya ndugu yetu, watu wanaokuja kuomboleza waweze kupata chakula angalau kwa ajili ya kuweka matumbo yao sawa baada ya siku takriban 3 na zaidi kukaa hapa na kuomboleza kifo cha Elibariki. Mtazamaji, kama unachokiona hapa na kama ulivyomsikia mwenyekiti wa eneo hili, yeye amesema kwamba asilimia kubwa ya vyakula hivi pamoja na kile kinachoendelea hapa, wananchi wenyewe wa mtaa huu wamejichanga changa kwa kidogo kidogo walichonacho, lakini pia familia ikashiriki kwa kiasi chake kwa ajili ya kuandaa hiki ambacho kinakwenda kufanyika hapa. Hivi ndivyo vyakula vinavyokwenda kuliwa hapa katika msiba huu wa ndugu yetu Elibariki, na watu wengi wamejitokeza katika msiba huu, wengi wamekuja kuomboleza. Ni mtu wao wa karibu, alikuwa anaishi nao vizuri, amefanya nao mambo mengi hapa. Kama unavyofahamu, mtu ukitenda wema mara nyingi unalipa, na jamii hii ya mtaa huu ulioko katika kata hii ya Lemara wamelipa wema ambao Elibariki alikuwa anafanya kwao, na unaona kina mama wamekuja hapa wengi hapa wanasaidia katika mapishi hapa na pale katika eneo hili. Mtu ambaye unaitwa nani?
Mimi naitwa Sara, ni mkazi wa kata ya Lemara, kitongoji cha Olepolos, pembeni tu hapo.
Ni kwa nini wananchi mmejitokeza mkajitoa kwa kila kitu kwa ajili ya msiba huu?
Tumejitoa kwa sababu Bariki naye alikuwa anaishi na sisi vizuri, ndio maana na sisi tumeona tulipe hisani. Kipindi cha uhai wake Bariki alikuwa anashiriki pia matukio ya jamii. Kwa hiyo na sisi kama Watanzania wenzake tumeona turudishe hisani kwa kumhifadhi siku hii ya leo, lakini pia kushiriki matukio yote yanayoendelea hapa.
Wananchi hasa mmejichanga changa kwa kiasi gani kufanikisha hasa masuala ya chakula?
Wananchi tumejichanga kwa hali na mali. Hatukumface mtu kwamba fulani tunaomba utusaidie milioni 1, fulani tunaomba utusaidie 500,000. Hapana. Kila mtu kadri moyoni mwake alivyoamua yeye. Yeah.
Na kujichanga kwenu kunatoa ujumbe gani kwa jamii nyingine na watu wengine?
Rai yangu au rai yetu sisi kama wana Lemara, tuishi na watu vizuri. Ukiishi na watu vizuri utapata matokeo ambayo ni chanya. Kama Bariki ambavyo leo hii tunahitimisha safari yake. Wananchi wameamua kujitoa kwa sababu naye Bariki pia alikuwa anajitoa. Yeah.
Baada ya hapa safari inaelekea wapi?
Yaani hapa matukio yote yatafanyika hapa. Tumeandaa machakula. Sisemi chakula, machakula. Chakula ina vyote. Tumeandaa hapa. Tunaaga mwili, lakini ibada takatifu itafanyika hapa. Tutakula, afu itafuata ibada takatifu. Baada ya ibada tutaelekea huko Moravian kwa ajili ya kumpumzisha. Yes.
Na mtazamaji, bado tupo katika msiba huu na kama unavyoona kila kitu kinaendelea vizuri kama ilivyopangwa, na hapa kinachoandaliwa hapa ni mataji kwa ajili ya kulipamba kaburi la marehemu Elibariki, na tunaona hapa shughuli inaendelea. Mataji haya yanaandaliwa kwa uzuri kabisa, jina lake linaandikwa hapa katika taji hili. Lengo ni kumpa kile ambacho alikitoa kwa jamii wakati wa uhai wake ndugu Elibariki. Labda tuzungumze na brother hapa. Babu, vipi kaka?
Safi, kwema bro.
Pole sana kwa msiba.
Asante.
Kinachoendelea hapa ni nini?
Shughuli zetu za kijamii ambazo tunaendelea nazo siku zote. Tulianza na msiba, tukakubali kwamba tutakabiliana nao mpaka mwisho. Kwa kinachoendelea hapa ni arrangement ambazo zilizobakia kwenye mapambo. Tuliahidi tutaremba, tutapika, tutafanya shughuli zote. Sasa ndo tunatekeleza. Ndio.
Taji unalotengeneza hapo limeandikwaje?
Taji nalotengeneza hapa limeandikwa El Kiroa. Ni taji la jina kuhusu mtaa. Na mengine tayari tumesha ya arrange, yameenda kuremba jeneza pale mbele pamoja na picha.
Elkiroa inamaanisha wananchi wenyewe ndio wanakwenda kuliweka hili.
Ni familia ya Bariki sasa ambao ni ndugu zake wananchi. Wao ndo watamwekea ili bango.
Weka sawa ndugu zake ambao ni wananchi.
Wananchi, ndugu zake ambao ni wananchi. Exactly.
Kwa hiyo kwa ujumla Bariki binafsi amekugusaje na mpaka unafanya hiki?
Yaani siwezi kuelezea sana sana, nitakuwa mnafiki. Lakini ni kaka, ni lecturer wetu hapa mtaani kwetu. Alafu mbali na lecture ni mtu ambaye yuko very personal. Namtuma mahali kokote anaenda, unamwambia fanya kazi yote ya kijamii anafanya, anashiriki kwenye misiba yote inayotokea mitaani na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni mtu ambaye Kiukweli ni mtu fulani ambaye sisi ana misaada mingi mpaka mingine tunashindwa kueleza, mingi sana sana.
Na mtazamaji, ndio hivyo alivyoelezea kwa upande wake, na bado tuko katika idara hii ya mapambo pamoja na mataji kwa ajili ya kulipamba kaburi pamoja na jeneza la marehemu Bariki. Mambo vipi?
Shwari.
Unaitwa nani?
Naitwa Regan.
Bariki amekugusaje binafsi?
Bariki alikuwa ni brother yetu hapa nyumbani. Tumeishi naye kuanzia tukiwa wadogo mpaka tumefikia hatua hii tunampoteza, ila familia yake ndio ilikuwa katika hali ya kumtenga na kukataa kumzika. Ila sisi kama wanakiroa na kama kaka yetu hatukukubali, tukaamua kwamba tutamzika kwa namna yoyote, kwa gharama yoyote, na shughuli zote tutazifanya sisi kama wananchi wa Elikiroa, ili ndugu yetu tumstiri kwa amani na kwa uzuri kama watu wengine wanavyostiriwa. Kwa hiyo familia yake imekuja kushirikiana na sisi jana baada ya kuona watu wamekuwa serious na hili swala na wanataka mtu wetu azikwe kwa heshima na adabu kama watu wengine, basi ndo wakaja kuungana na sisi wachache na sio wote, na hao tukabidi tukubaliana nao kama ndugu zake, ila wamefuata taratibu na sheria ambazo tumewaomba sisi zifuatwe na zifanyike, na ndo tunakamilisha shughuli hii sasa. Kama sisi ni wapambaji, natoka katika swala la kutengeneza mashada ya ndugu yetu kwa namna yoyote na kwa gharama yoyote tunafanya na tunafanikisha mpaka sasa tuko katika mafanikio.
Naam, mtazamaji, ni kwa ufupi tu namna ambavyo mataji haya yanavyoandaliwa. Tuko na kina mama hapa nao pia nao wameshiriki katika kuweka sawa mataji haya. Mama, habari?
Salama za.
Salamu, unaitwa nani?
Naitwa Endesh Kivuyo.
Kwa nini hasa umejitoa?
Bariki ni jirani yangu, pia tumekuwa pamoja.
Kila kitu unaambia asilimia kubwa wananchi nyewe mmejichanga.
Ndio.
Mmejichanga hasa mkafanikisha nini na nini?
Chakula, maua, vinywaji na kadhalika.
Kwa nyinyi hapa kwenye mapambo sio kwamba mnalipwa.
Hapana, tumejitolea. Ndio.
Huu ujumbe gani kwa watu wengine waishije na jamii kama alivyokuwa anaishi na Bariki?
Yaani wajifunze mtoa Ilkiroa tumejitoa sana. Yaani hatuna mengi, yaani waige mfano wa Ilkiroa. Ndio, kuishi na watu vizuri.
Mama, habari?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Naitwa Jennifer Gideon.
Ni kwa nini hasa umejitoa?
Nimejitoa kwa sababu Bariki alikuwa ni kama mwanafamilia wa Elikiroa. Alafu tumeamua kujitoa kwa sababu Elikiroa ni umoja. Wana umoja, jambo linapotokea tunashirikiana kwa majirani.
Asante. Mama, unaitwa nani?
Naitwa Lightness Lucas Laiza.
Hebu zungumza na wanadamu wengine walioko hai, namna gani wajifunze kwa kifo cha Bariki, waishije na jamii wakiwa hai?
Kiukweli ni vizuri kuwa karibu na jamii na kushirikiana na jamii, kwa sababu leo Bariki angekuwa hayuko pamoja na jamii, sidhani kama jambo lake hili la leo lingefanikishwa.
Lakini vipi, una ushauri gani kwa familia zingine ambazo ni wakati fulani zinaweza katenga watu?
Hebu tu familia wajaribu kumrudia Mungu na kupendana na kushirikiana, kwa sababu kutengana inaleta udhaifu mkubwa sana, kama hivi kwa Bariki tulivyoona.
Na mtazamaji wa Kusaga TV, ni kwa ufupi sana kile ambacho kinaendelea kwa sasa katika ibada hii ya kumwaga Bariki aliyefariki dunia hivi karibuni katika mtaa wa Elikiroa, kata ya Lemara, jijini Arusha. Tutakujuza kila kitu kinachoendelea hapa mpaka mwili utakapowekwa kaburini. Mimi ni France Tesha na hii ni Kusaga TV mubashara kabisa kutoka Lemara.